Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, ma min ahadin, si mtu yoyote yule, la yuaddi zakata, hatoi zaka, illa mathala lahu yauma alqiyama shajaa alaqra, isipokuwa siku ya Kiyama litakuja joka kubwa linaitwa shajaa alaqra. Hili joka kubwa likija, hata yutawiqu bihi unuqa, linakuja kumzonga mpaka katika shingo yake, linamkaba mpaka linamtoa roho, alafu unapewa roho yako tena, linakukaba lile joka mpaka linakutoa roho, kwa sababu umezuia zaka. Na Mtume alisema katika hadithi, ma manaa qaumun min zaka, hawatazuia watu kutoa zaka, illa habasahumullahu almatar, isipokuwa Mwenyezi Mungu atawanyima mvua. Watu wakiwa watazuia zaka, basi Mwenyezi Mungu atawapa mtihani wa mvua, yani atazizuia mvua, na kama mvua zitakuja, zitakuja za maangamizo, zitakuja mvua za kugharikisha, zitakuja mvua za mabalaa, kwa sababu wamejitia wenyewe katika matatizo. Wala tulqu biaidikum ila tahluka. Na Mtume alisema katika hadithi nyingine, ma manaa qaumun min zaka illa abtalahumullahu bisanin, Mwenyezi Mungu watu katika jamii hawatazuia kutoa zaka isipokuwa watu hawa Allah atawapa mtihani wa misukosuko, mabalaa, mitihani, matatizo na kila yale ambayo mnajua si mazuri yatawakumba. Oneni jamii zetu zilivyoharibika, hatupati watoto wazuri, na watoto wazuri tukiwapata tunawakuta hawadumu, mambo yanakuwa mabaya, matatizo kwenye majumba yetu yamezidi, matatizo katika nchi kwa ujumla kila kukicha yanazidi, kwa sababu tumezuia zaka. Zaka tumeizuia, hatujui kwamba kumbe sisi kwa sababu ya zaka ndio tunaishi. Hizi saumu zetu la turfa'u ila sama, hazipelekwi mbinguni. Chenye kuipeleka mbinguni saumu zetu sisi ni ile zaka utakayoitoa ikaenda kwa Allah. Na zaka inatolewa kwa watu maalumu, muda maalum. Watu wenye kutolewa zaka, Allah Subhanahu wa Ta'ala anawataja katika Qur'an, wa ata almala ala hubbihi dhawi alqurba walyatama walmasakin wa ibn as-sabil was-sa'ilin wa fi ar-riqabi wa aqama as-salata wa ata az-zakata walmufuna bi'ahdihim idha ahadu was-sabirina fil ba'sa'i wad-dharra'i wa hina al-ba's ulaika alladhina sadaqu wa ulaika humul muttaqun. Wapeni mali zenu, wa fi amwalihim haqqun lis-sa'ili wal mahrum, katika mali zenu kuna haki ya wenye kuomba na wenye kunyimwa. Wenye kutakiwa kupokea zaka, maskini, mayatima, mafukara, wajane, walio katika njia, walio magerezani, walio karibu yako, wale ndio wanapaswa kupewa zaka. Wote watu takriban aina 8 9, wengi wametajwa, wenye kusimamisha sala, wenye kuisimamia hiyo zaka, na wengi katika hao wanatakiwa kutolewa zaka. Watu ambao wanatajwa kila siku, wewe utakuwa unajua jamaa zako maskini, jamaa zako mafukara ambao wanashindwa kupata riziki, basi katika siku za kutoa zaka wanapaswa wale kupewa zaka zao, na muda maalumu, muda wenyewe min qabli salati al-Eid, kabla ya kwenda kusali ile swala ya sikukuu unatakiwa itolewe zaka kabla ya sala. Kuna mtu aliyoenda kutoa zaka, alienda kutoa mbuzi wake baada ya sala. Watu washamaliza kusali, yeye ndo kachukua mbuzi wake akaenda kumtoa sadaka. Mtume kamuuliza li ayi haja, kwa haja gani huyo mbuzi? Yule bwana akasema lizaka, kwa ajili ya zaka. Mtume akasema la, huyo si wa zaka tena, huyo atakuwa ni mnyama wa sadaka tu, lakini zaka ishakupita. Zaka ni kabla ya sala. Na akasema kumwambia yeyote mwenye uwezo wa kutoa zaka halafu asitoe zaka asije kusali na sisi salatul Eid. Yeyote ana uwezo wa kutoa zaka halafu hatoi, asisogee kwenye. Kasema Mtume maneno haya, man qudira alayhi zaka falam man qadara alayhi zaka falam yunfiq au falam yuzakki la yuqarribuna ila salati al-Eid, asije kusali na sisi huko huko. Kwa hiyo likizama jua na kuchomoza mwezi wa Shawwal, mfunguo mosi, kutokea kuchomoza pale tushajua kwamba jamani, kesho tunamkia yaumul Eid. Kwa hiyo ile kwamba umejua kesho tunamkia, kwa hiyo kutoka pale ni wakati wako wa kutoa zaka mpaka watu wanakwenda zao kusali sala ya Eid.
Ikimaliza hapo basi zaka imemaliza. Na kama ni mfunguo tatu, basi watu wamemaliza Arafa, huku sisi tunafunga, tunaamka siku ya pili, tunaingia katika siku ya Idi. Ile siku ya Idi basi usiku wake kutokea limezama jua la siku ile mwezi tisa, la siku ile mwezi tisa tunamkia katika mwezi 10 siku ya sikukuu kwetu. Kwa hiyo kutoka pale limezama jua la siku ya mwezi tisa, limechomoza mwezi katika mwezi 10 na kuchomoza pale mpaka salatul Eid. Watu wakirudi kusali salatul Eid, zaka imefungwa, basi hamna kutoa tena zaka. Tunafahamiana? Usije ukaja ukatoa zaka baada ya sala. Na kila mtu katika nyumba anapaswa kutoa zaka, mama, baba, watoto. Hata yule mtoto kazaliwa leo, yani leo ni siku ya Idi, kazaliwa kabla ya watu kurudi kusali sala Idi, yule mtoto kazaliwa leo, basi anatakiwa kutolewa zaka. Sikwambia wao waliozaliwa nyuma. Kwa hiyo kama waliozaliwa nyuma wote atakuwa ni watoto wale wanatolewa zaka. Yule mtoto atakayekuja kuzaliwa baada ya watu kurudi salatul Eid, yule atakuwa hayupo katika gurudumu la zaka. Wenye kutoa zaka ni wale wote ambao kabla ya salatul Eid walikuwapo, basi watolewe zaka. Na zaka unaweza ukatoa kwa nia siku mbili kabla ya ile siku, siku mbili au siku moja kabla ile siku ya Eid, siku husika unaweza ukatoa siku mbili siku moja kwa nia yako tayari. Lakini akifa yule mhusika aliyepewa zaka, akifa na siku ya Eid haijafika au siku ya kupokea zaka haijafika, kafa, basi unatakiwa wewe utoe tena zaka nyingine mpya. Wewe utoe tena zaka mpya kumpa mtu mwingine tayari. Na ikiwa wewe ndio utakufa tayari, basi itatakiwa zaka yako itolewe na jamaa zako. Kwa hiyo ukifa au akifa, basi lazima itolewe zaka tena upya. Tumefahamiana? Kwa hiyo zakatul fitr inatolewa kabla ya salatul Eid. Kwa hiyo tujilazimishe. Wewe una watoto 10, huwezi kuwatolea wote, watolee wale unaowaweza tu, wale unaowaweza. Kama unaweza wewe na mume wako kujitolea, basi toeni nyie tu, kwa sababu pengine watu wengine hamwezi. Na wewe unaipokea zaka, imepindukia, washakuja watu zaidi ya watatu nyumbani kwako wanakuletea zaka, na wewe hapo utakuwa una haki ya kutoa zaka. Sio kwamba mimi napokea tu zaka, mimi napokea tu. Hapana, wakishakupindukia watu watatu, unatakiwa na wewe zaka utoe. Watafute watu wenye haki maalum, uende ukawapelekee, au wakileta uwazuie, jamani, mimi tayari, nendeni kwa jirani yangu fulani amenyimwa zaka. Anza kuangalia mtaa wako, mtaa wako kabla hujaanza kuangalia mitaa ya mbali, anza kuangalia mtaa, nani hapa fukara? Hapa hapana, hapo sasa angalia mtaa mwingine. Lakini umezungukwa na matajiri tu mtaa mzima. Kwa hiyo wewe ndio unaweza ukapeleka kwa watu, jamani, zaka yangu mimi hapa naitoa, ipelekeni kwa watu husika. Kwa hiyo hayo ndiyo misingi ya zakatul fitr. Lakini la muhimu kubwa, haitolewi baada ya sala, inatolewa kabla sala. Na ni pishi moja. Pishi ni sana kilo 1.5, ulama wengine wanasema kilo 2 kamili. Kwa hiyo kila kichwa katika nyumba itoe kilo 2 au kilo 1.5. Ulama wengine wamesema ni kilo 1 tu, pishi moja. Pishi moja ni sana kilo 1. Wengine wanasema bora kuondosha utata, wekeni kilo 2 au kilo 1.5. Wengine wanasema mazungumzo haya. Kwa hiyo kila mmoja na istinbat zake. Wewe ona vipi utakuwa na uwezo wa kutoa, basi wape watu maskini. Mtume alikuwa anasema zaka unaweza ukatoa sa'an min tamrin, yani pishi ya tende unaweza ukatoa, au sa'an min shi'r, yani pishi ya ngano unaweza ukatoa. Lakini katika jamii zetu kuna mchele tayari, kuna vitu vingine, tungule, sijui ngano, mambo mengine yote tunayoyajua tunaweza tukatoa katika vile, lakini katika kima hicho kuwapa wenye haki maalumu katika siku hizo. Lengo ni kuzitakasa nafsi zetu, lengo ni kutakasa ibada zetu. Bas, hayo ndio malengo yetu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Namuomba Mwenyezi Mungu atujalie kuwa min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsan. Kama kuna masala mawili matatu au hamna, insha Allah itakuwa ni khairi zaidi biidhnillah ta'ala. Katika mfunguo tatu zaka siku zote utatoa. Katika mfunguo tatu Zaka inatolewa siku zote nne. Ushafahamu? Yaani siku yoyote katika zile siku nne. Mfunguo tatu.
Siku ya mwanzo unaweza, siku ya pili ukaja tatu.
Lakini unaweza kama hujaweza siku ya kwanza unaweza ukatoa siku ya pili mfungo tatu. Kama hujaweza siku ya pili ukatoa siku ya tatu au siku ya nne tayari. Ila mfunguo mosi tukishakumaliza sala Idi ndio sikukuu imeisha pale. Ni tumeelewana eh? Mfunguo mosi inakuwa ni moja, na tukishakumaliza salatul Eid ndio zoezi zima limemaliza. Umenifahamu mamangu? Kwa hiyo utoe kabla ya salatul Eid, lakini mfungo tatu toa siku yote katika zile siku nne zilizoambatana. Naam, wallahu tabaraka taala a'lam. Mungu anajua zaidi. Naam. Wa alayhi salam tullah.
Hii zaka ni zaka kutoka kwa pesa au lazima utoe pesa?
Haya, kuna kauli mbili. Kuna watu wametizama haiwezi kutoa zakatu athaman, zakatu thaman hakuna, wanasema kutoa thamani ya kitu haiwezekani. Lakini madhhabi mengine wakasema inawezekana kutoa thamani, kwa sababu waweza ukampelekea mtu mchele wala hatamani mchele, waweza ukampelekea mtu ngano wala hatamani ngano, lakini ukimpelekea thamani ya kitu ana uwezo wa kwenda kununua kile anataka. Kwa hiyo wakaliruhusu swala hilo. Kwa hiyo kauli nyingi zaidi na kauli ya watu wengi, una uwezo wa kutoa zaka ya thamani. Manake unaweza ukatoa pesa ukampa mhusika na mhusika akenda akanunua kile ambacho kipo katika mapenzi yake zaidi. Naam, wallahu tabaraka wa taala a'lam. Naam.
Na hii zaka unaotoa unakuwa mchele au vitu vyake vyote, kama kitoweo nini, kila kitu chote unatoa.
Haya, Mtume sallallahu alaihi wasallam alizungumzia saa. Saa kitu pishi tu imetosha. Tayari imetosha kitu pishi. Lakini kama unahisi kwamba sa'an min shi'rin, sa'an min tamrin, pishi ya tende, pishi ya ngano. Watu wana uwezo wa kupika ngano. Zamani ilikuwa wanatumia ngano wakatumia bila hata kuongezea kitu kingine. Wanaweza akatumia tende kwa maji tu yakatosha zamani. Lakini kwetu sisi hatuwezi kupika mchele peke yake ukala wali tu peke yake. Lazima patakuwa kuna viambatanisho. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kama utapeleka pishi ya mchele, basi utafute na vile ambavyo vitamfanya yeye aweze kula chakula kile. Kama atatengeneza na mchuzi, ukampa thamani ya mchuzi au ukampelekea viungo vya mchuzi na yakapika, ikawa kwake ni sehemu, itakuwa ni babul istihbab. Sio lazima, lakini ni katika mlango wa mapenzi kitu hicho. Na ndio maana wengi wanafanya, wanatoa vipolo vile vya mchele wanapeleka na mafuta, kama kuna vitu vingine vidogo vidogo wanawapelekea watu, ili mradi kwamba na wao waishi katika istiraha ya hali ya juu. Kwa hiyo una uwezo wa kutoa katika mlango wa mapenzi ya kutoa hivyo. Allahu tabaraka taala a'lam. Naam mamangu,
Nauliza kwa imewekwa idadi maalum ya kuwatoa zaka ya kuwatoa wao, lazima watoto watatu au watu wanne, au japo nyumba mtu mmoja kunatosha.
anatosha mmoja, anatosha mmoja. Una uwezo zaidi, unaweza ukatoa zaidi ya mmoja, lakini sio nyumba moja nyie mnatoa katika, yani nyinyi nyumba moja alafu mnatoa zaka mnampelekea mtu mmoja, pengine wewe, mume wako, watoto wako, nyote kwa pamoja mmekusanya zaka zenu alafu mkaziingiza katika nyumba moja. Hiyo itakuwa hapana. Wewe mmoja katika nyumba moja, yeye wa pili katika nyumba nyingine. Hivi ndivyo inavyotakiwa zaka kutolewa. Naam. Jazakumullah khaira khaira ajza. Mwenyezi Mungu akulipeni khairi, khairi zilizokuwa kubwa. Kama nitakuwa nimekosea basi mtanisamehe wazazi wangu, na kama itakuwa nimepatia basi itakuwa si katika uwezo wangu, wama tawfiqi illa billah, itakuwa si katika uwezo wangu, ni uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Makosa yangu mkinisameh na Allah subhanahu wa ta'ala atanisameh. Kama mmenielewa, hiyo ndio kheri. Mimi ndivyo ninavyotaka munifahamu, ili tuweze kuyafanyia kazi yale ambayo tumeyasikia. Kijana wenu bado ni mdogo sana sana, tena umri wa miaka 24 si mtu mzima mie. Kwa hiyo kutakuwa kunapita tu makosa, na ilmu yangu uchanga wake utakuwa ni mkubwa sana. Niko bado katika istimrar alilm, mwendelezo wa kuitafuta elimu hiyo. Katika machache tutafunzana, Na yale mengi ambayo Mwenyezi Mungu hakunijuza, insha Allah tutamuomba tujuze. La ilma lana illa ma 'allamtana. Allahumma ij'alna min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsan. Allahumma inna natawajjahu ilayka fi hadhihi as-sa'a wa la'allaha sa'ata al-ijaba an tuyassira alayna umurana umur ad-dunya wal akhirah waqdi jami' hajatina. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.